Jina la Anna Mwakasege limekuwa likitanda ama kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kuwa rubani mwanamke aliyerusha ndege iliyokuwa imebeba mwili wa Rais John Pombe Magufuli. Na hiyo yote ni baada ya kukamilika kwa shughuli za kumuaga hayati Dr. John Pombe Magufuli jijini Dar es Salaam, na baadaye mwili wake ulisafirishwa kwa ndege kwenda jijini Dodoma. Kama ulifuatilia kwa makini tukio hilo, utagundua kwamba ndani ya ndege hiyo ama ndege ile ya Airbus A220 kulikuwa na marubani wawili na mmoja kati yao ni mwanamke tena wa Kitanzania, Mnyakyusa kutoka mkoani Mbeya. Anna ni rubani mwanamke ambaye anaingia kwenye historia ya kuusafirisha mwili wa hayati Magufuli kwa ndege, na sio kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma pekee, bali pia kutoka Dodoma kwenda Zanzibar na baadaye kutoka Zanzibar kuelekea Mwanza na hatimaye kumalizia na Chato. Pengine najua una shauku ya kutaka kujua kwamba huyu mwanamke ni nani na imekuwaje ameingia kwenye historia kubwa hiyo ya kuaminika kuusafirisha mwili wa kipenzi cha Watanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye alifariki dunia tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021 jijini Dar es Salaam. Anna Mwakasege ni binti wa pili wa mwalimu na mtumishi wa Mungu Christopher Mwakasege na mama Diana Mwakasege. Tunaambiwa kwamba Anna alipata maono ya kuwa rubani akiwa darasa la 3 tu, na baba yake Mwalimu Mwakasege alikuwa naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba ndoto za mtoto wake zinatimia. Na ni baba yake huyo huyo kwa mara ya kwanza ndiye alimpeleka uwanja wa ndege angalau akaione hiyo ndege. Na alipofika darasa la 5, baba yake alimtembeza uwanja mdogo wa ndege Arusha, ambapo alipata nafasi ya kuzungumza na marubani kuhusu ndoto yake, na hao marubani wakampa ushauri wa masomo ya kusoma ili aweze kufanikisha ama kufikia ndoto hiyo. Siku zilizidi kusonga mbele na huku Anna akiendelea kuifukuzia ndoto yake, na hatimaye akahitimu masomo yake hapa nchini na kuelekea nchini Afrika Kusini, ambako huko ndiko alikopata mafunzo ya urubani. Tunaambiwa Anna alipohitimu hapa nchini akaenda Afrika Kusini, huko ndipo alipata mafunzo ya urubani. Na baada ya kuhitimu mafunzo yake alipata kufanya kazi kwenye mashirika makubwa ya ndege ikiwemo la SAA, ambapo alipata uzoefu wa kuendesha ndege kubwa ikiwemo Boeing 747, Boeing 777 na Airbus 340. Alianza kurusha ndege akiwa na miaka 23 tu, na mwaka 2018 Anna alirudi nchini na kujiunga na shirika la ndege la ATCL. Aliendelea kufanya kazi zake kwa bidii na juhudi kubwa, na hata ulipotokea msiba wa Rais Magufuli, shirika hilo likamwamini na kumpa nafasi ya kipekee ya kuwa rubani wa ndege iliyobeba mwili wa shujaa huyo aliondoka na kuacha majonzi makubwa sana kwa Watanzania, huku rubani Anna akiwa kama senior first officer. Anna alionyesha ujasiri kwa sababu imezoeleka kukitokea misiba mikubwa wanawake ndo wanakuwa wadhaifu sana, wanaumia zaidi, kulia sana na hata kukosa nguvu ya kufanya vitu vingine. Lakini kwa Anna haikuwa hivyo. Anna alikuwa na umahiri wa kutosha, akarusha ndege iliyobeba mwili huo. Lakini pia mwaka 2019 kwenye mahojiano yake ndani ya jarida la Twiga la ATCL, Anna alizungumza mambo kadha wa kadha, na miongoni mwa mambo ambayo alizungumza, Anna alisema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutimiza ndoto zake za kuwa rubani. Lakini pia Anna alisema alianza kuota ndoto za kuwa rubani tangu akiwa shule ya msingi, akawa anatamani, lakini sasa limetimia. Anna anasema kwamba anafurahia kila safari yake ya kurusha ndege, ama anafurahia kila safari yake ya kwenda angani. Na lakini pia alipoulizwa kwa habari ya kwamba abiria wanamchukuliaje, akasema kwamba kwa upande wa abiria wake huwa wanafurahia sana kuona wanaongozwa na mwanamke. Na kuhusu uzoefu alisema tangu alipojiunga na shirika hilo mwaka 2018 amekuwa na furaha sana kutokana na uzoefu mkubwa kwenye shirika hilo, ikiwemo kuendesha ndege kubwa na za kisasa, ikiwemo ndege ya Airbus 220, jambo ambalo alikuwa akilitamani kwa muda mrefu. Akasema kwa upande mwingine, siku aliyofudhu kuendesha ndege ya Airbus hatoisahau maishani mwake, kwa sababu Kwa sababu ilikuwa ni siku ya furaha kubwa maishani mwake ama katika maisha yake, ila siku hiyo pia iliambatana na majonzi. Anasema muda mfupi kabla ya kuingia kwenye mtihani, kabla ya kuingia kwenye mtihani wake alipokea taarifa za kifo cha mdogo wake Joshua Mwakasege aliyefariki dunia Oktoba 11 ama mwezi wa 10 tarehe 11 mwaka 2018. Kwa hiyo aliingia kwenye mtihani akiwa na majonzi makubwa, na Anna akaendelea kueleza kuwa kufaulu kwake kwenye mtihani huo ilikuwa ni faraja kubwa kwa msiba aliokuwa ameupata, lakini pia ilikuwa ni furaha kubwa kwa sababu ndoto zake zilikuwa zinaenda kutimia. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Anna ni mwanamke jasiri kwa namna ya kwamba siku anaingia kwenye mtihani wake, siku ya kufudhu mtihani ilikuwa ni siku ya furaha kwake, lakini iliambatana na majonzi baada ya kupokea, yani kabla ya kuingia kwenye mtihani alipokea taarifa za msiba za mdogo wake, unaona Joshua Mwakasege ambaye alifariki dunia Oktoba 11 mwaka 2018. Kwa hiyo aliingia kwenye mtihani akiwa na majonzi, lakini alijipa moyo kwamba anaweza kufanikisha, lakini pia alikuwa na furaha kwa sababu ndoto zake zilikuwa zinaenda kutimia. Anna anapewa pongezi kubwa sana kwa watu wengi sana. Anna anapewa hongera kwa kuaminiwa kuendesha ndege iliyobeba mwili wa rais, kwamba ameweka alama kubwa kwa taifa ile ambayo haitafutika kirahisi. Na mara zote tutakapokumbuka kifo cha John Pombe Magufuli, tutakumbuka kuwa yeye Anna kama senior first officer na rubani mwenzie kiongozi ndio walipata neema ya kubeba mwili wake. Najua si kazi rahisi kuendesha ndege ukiwa na majonzi ya kumpoteza rais wako, lakini yeye Anna ameaminiwa na ameweza. Kwa upande mwingine, Watanzania wengi sana wamemsifu kwa kuonyesha ujasiri wake katika taaluma ambayo inaaminika kuwa ya wanaume katika mataifa mengi ulimwenguni, kwamba wanawake ni wachache sana ambao wanaweza kufanya hiko kitu ama wanaodiriki kusomea mafunzo ya urubani. Kwa hiyo Anna ni miongoni mwa marubani wanawake ambao kwa sasa wanaheshimika katika bara la Afrika na hata katika mataifa mengine ulimwenguni. Unaona, mamilioni wamempongeza rubani Anna kwa kuonyesha uzalendo, hasa wakati huu ambapo taifa tulikuwa tunaomboleza. Naye pia alikuwa ni miongoni mwa waombolezaji, lakini akaaminiwa na akaweza kufanya. Lakini imeweza kubainika kwamba Anna ni mama wa mtoto mmoja wa kiume, lakini pia sio mwepesi wa kuyaanika maisha yake mtandaoni. Tumeona kwamba Anna tumepata kumfahamu mara tu baada ya kutokea hili tukio, lakini awali tulikuwa tumfahamu Anna. Anna ametengeneza historia hiyo, na sasa hivi tunaambiwa Anna anafanya kazi katika shirika la ndege la Air Tanzania Limited maarufu kama ATCL. Huyo ndiyo Anna. Mtazamo wako unauonaje kupitia hili? Uta drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema.